Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo, kwa kutujalia afya njema na kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kushukuru Katibu Mkuu, lakini vile vile meneja wa mfuko wa barabara Mhandisi Kalimbaga kwa mwaliko ili niweze kuungana nanyi, na mmenipa heshima ya kuwafungulia baraza upande wa Road Fund, lakini vile vile kuzindua mfumo wa monitoring and evaluation wa wizara. Niwashukuru sana kwa heshima hii ya kuzindua matukio yote mawili, asanteni. Ndugu wajumbe wa baraza, ni wapongeze kwa viongozi ambao mmechaguliwa na kuaminiwa na wajumbe. Naomba msimame niwatambue wajumbe wa baraza. Si mlichaguliwa? Nione uongozi ambao mlichaguliwa. Lakini pamoja na kuzindua baraza, nilikuwa namuuliza pale katibu mkuu na naibu katibu mkuu, mbona limechukua muda mrefu? Road Fund ilianzishwa mwaka 2000. Tunaenda miaka ya 24, na matakwa ya sheria hii ya mabaraza mmeisema wenyewe, agizo la Mheshimiwa Rais la mwaka 1970. Sasa kuzindua baraza miaka 24 baadaye kwa kweli haiko sawa. Afadhali mmejiongeza na kuniita kulizindua. Kama ningejua hamjazindua pangechimbika. Kwa hiyo niwapongeze. Wanasema better late than never. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufanya jambo hili ambalo ni matakwa ya kisheria. Lakini ninao wengine ambao ninaambiwa bado hawana mabaraza, NCC pamoja na CRB, na naona mko hapa. Nataka mjieleze kwa nini siwashughulikie, kwa nini hamjaanzisha mabaraza? Hebu nisikie kila mmoja wenu sababu kwa nini mpaka sasa hivi hamna mabaraza. Nianze na NCC.
Asante Mheshimiwa Waziri. NCC tulikuwa na baraza la wafanyakazi huko nyuma, kwa maana kwamba tuliingia mkataba na TUCTA TAMICO, sorry, lakini wafanyakazi wakaamua kwamba wanataka kuhama kutoka TAMICO kwenda kwingine. Kwa hiyo katika ile process ile baraza likafa, lakini tayari tumeshaanzisha na tumesha saini mkataba na TUGHE, kwa hiyo tutaendelea na
Na matakwa ni yapi? Kuna mwezi maalum katika mwaka ambapo baraza linaanzishwa au tunaweza tukalianzisha muda wowote?
muda wote.
Basi kabla ya mwezi Juni 30 NCC mwe mna baraza liwe full functioning kwa mujibu wa sheria. Lakini similarly CRB uliasisiwa mwaka gani?
1997.
1000?
1997.
Aha. Mpaka sasa hivi hauna baraza. Hebu tueleze kwa nini.
Mheshimiwa Waziri, CRB kwa miaka yote hii tumekuwa na changamoto ya kuwa na tawi la chama cha wafanyakazi. Tumekuwa tunaendesha shughuli zote kama matakwa ya baraza yanavyotaka, lakini tunakosa ule uwakilishi kwa sababu tunakuwa hatuna tawi la. Hiyo changamoto tulionayo, lakini tunajitahidi kuhamasishana sasa hivi, especially baada ya kupata knowledge kwamba walau watu wakiwa 10 wanatosha kutengeneza tawi. Sasa ndio tunahamasishana walau tupate watu 10 wa kuanzia tuweze kuanza hiyo tawi, na baada ya hapo naamini wengine watafuata.
Asante. Nani mwakilishi wa TUGHE Taifa?
Hayo wanayoyasema ni ya kweli, na wewe naomba nikusikilize.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naweza nikasema kwa kuwa amesema katika hali ya kuanza ni tuchukulie kwamba wataanza, lakini watumishi wanatakiwa wawe na chama kimoja wapo, sio lazima awe TUGHE au TAMICO lazima, lakini awe kwenye chama kimoja, kwa sababu serikali ikiwa inataka kufanya jambo lolote inakuwa na uwakilishi wa nao kama kupitia. Lakini kwa kuwa mheshimiwa amesema, naomba tuwe naye bega kwa bega katika muda uliosema, nimkabidhi kwa katibu wangu mkoa ili hao watu waweze kuwezekana watu 10 kuanzisha tawi. Naamini itawezekana kuanzia sasa kwa waliotuambia. Asante.
Yaani mchakato wenu umekuwa mgumu kiasi hicho kwamba taasisi zinashindwa kuwa na matawi. Katibu Mkuu, na ukabidhi taasisi zote mbili kufika Juni 30 ziwe zimeshazindua mabaraza. Ninalisema hili kwa sababu nimezindua mabaraza mengi wizara mbalimbali, na huwa ninaamini katika jukwaa la baraza katika kusaidia serikali kwenye wizara na taasisi. Yaani sijagi kufungua mabaraza kwa sababu ya kutiki box au kutimiza wajibu kwamba ni kwa vile ni kwa mujibu wa sheria basi tunakuja tunazindua. Hapana. Tunataka mabaraza yatumike kwa ajili ya kuongeza tija na weledi ndani ya serikali. Kwa hiyo NCC pamoja na CRB kupitia kwa katibu mkuu, hebu jipangeni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, matengenezo ya mfumo huu yalianza Februari 2022 ambapo mawanda au skopu ya mwanzo ilikuwa ni usanifu wa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo ya sekta ya ujenzi. Hata hivyo, kwa kadri ya kazi za ujenzi wa mfumo ilipokuwa ikiendelea, mawanda ya mfumo yaliongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa ufuatiliaji na tathmini mbali na kuwa na taarifa mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zilizoko chini ya wizara, unatoa pia taarifa nyingine za ziada. Mfano wa taarifa hizo ni pamoja na taarifa ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa na taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Ujenzi, taarifa ya makusanyo ya tozo la daraja la Nyerere, ufuatiliaji wa hati za madai ya wakandarasi na wahandisi washauri, ufuatiliaji wa kazi zinazotekelezwa na taasisi za kisekta, ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu yanayotekelezwa na wizara na shughuli za kila siku za utendaji wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara pamoja na taasisi zake itaanza kutumia mfumo huu rasmi ifikapo tarehe 2 Mei 2024.